Moja ya kitu ambacho kimenishangaza mpaka sasa hivi kutoka kwa Chief Godlove, licha ya kwamba ameweza kuyapokea magari yake, lakini hatujaona kabisa akizungumzia swala la yeye kuweza kushikwa na polisi wakati akiwa pale nchini Kenya. Of course lilikuwa ni tukio ambalo lilitokea katika namna ambayo yeye hakutegemea kama lingeweza kutokea, lakini sababu kubwa imeelezwa kwamba ilikuwa ni nini, na kibaya zaidi limetokea ghafla katika wakati ambao hata yeye mwenyewe pia hakuamini kama lingeweza kutokea. Sasa wengi wakawa na doubt na kujiuliza kwamba kuna nini tena, mbona kama vile matukio yanaenda back to back, jamaa akazipokea gari zake alafu amekuja kuprove wrong watu kuhusiana na kwamba yeye hajafilisika, alafu inakuja kutokea ile tukio ambalo hakuweza kabisa kuliposti kwamba limeweza kumtokea na vitu kama hivyo. Wengi walikuwa wanasema ya kwao, lakini sababu kubwa ambayo inaelezwa ni moja tu ambayo mimi nataka nikusanue hapa kuhusiana na nini ambacho kilipelekea Chief Godlove akaweza kukamatwa. Lakini point ya msingi naomba nikukumbushe kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi naomba nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending stories basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo nimeweza kukuambia ni kwamba ilikuwa ni mapema sana of course, na ni tukio ambalo mpaka sasa Chief Godlove hajaweza kutuhakikishia ama kutupostia kuonyesha kwamba alikuwa amekutana na hiki kisanga. Zaidi tuliona tu akiposti magari yake ambayo alionyesha akiwa amewasili nchini Kenya, akasema maneno mengi sana huku akiwa anawacheka wale wote ambao walikuwa wamemsema vibaya katika kipindi ambacho tulikuwa tunaamini kwamba magari yake yameweza kuchukuliwa, kumbe kuna namna ambavyo alikuwa ameweza kucheza mchezo. Sasa moja ya tukio kubwa ambalo limewashangaza watu wengi sana, wachache ambao waliweza kuliona, lakini pia cha kushangaza hajaweza kuposti, limepostiwa na watu wengine tofauti, ni tukio la yeye kuweza kukamatwa na polisi, na hii ilikuwa ni muda mchache baada ya yeye kuweza kuzipokea gari zake. Lakini baada ya hilo tukio, kilichokuja kutokea ni kwamba jamaa alikuja akatoa pesa. Unajua sasa hivi pesa zinaongea sana, so alikuja akajieleza, nadhani alitoa pia document ambazo zilimuonyesha kwamba alikuwa na kibali cha kile ambacho aliweza kufanya, kwa sababu alimkamata wakiamini kwamba gari zake ziliweza zimeingia kimagendo, lakini baadaye baada ya kuja kuonyesha document, jamaa akaja akawathibitishia kwamba yeye hakuwa mtuhumiwa kiufupi, kwa sababu alikuwa na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaonyesha uhalali wa kile ambacho alikuwa amekifanya. So alikamatwa, lakini hakupelekwa hata gerezani, kwa sababu alivyokamatwa tu hata kabla hajapelekwa kituoni akawa ameshamaliza kila kitu, ameclear kila kitu. Kwa mwisho wa siku ikawa imeonekana kwamba jamaa pesa zinaongea zaidi kwa upande wake kuliko vile ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Imagine kama angekuwa mtu mwingine ambaye ni njaa kali, automatically lazima angeshakuwa yuko selo time hii hapa hivi, lakini jamaa hakutaka hata kuongea sana, kuonyesha document, sijui kama alitoa na ushahidi mwingine na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku jamaa akaachiwa huru, na mwisho wa siku mpaka sasa hivi yuko zake anadunda mtaani na kuwatambia wale wote ambao walikuwa wanamcheka na kusema kwamba ameshafilisika. Sasa nadhani kama jamaa angepelekwa selo huenda ingekuwa ni story big zaidi, lakini kwa kuwa jamaa aliachiwa na akaona sio issue sana, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanamsema, akaona sio kesi bwana, akaachana nayo. Sasa una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kumtokea Chief Godlove na kwa nini hajaposti hasa? Ndio maswali ya watu wengi wanavyojiuliza. Lakini kwa upande wako tuambie maoni yako ni yapi? Hapo chini ya hii video kitiririka utakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.